Siku hii ya leo tunakumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Waislamu wote wanamtambua kwa jina la Sayyiduna al-Husayn, kwa jina la al-Imamu al-Husayn. Mjukuu huyu wa Mtume ambaye leo hii tunakumbuka kifo chake, kuna mambo muhimu yaliyopelekea kumuenzi mtu huyu na kumkumbuka mtu huyu. Sayyiduna al-Husayn au al-Imamu al-Husayn anasema ya kwamba innama kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi, malengo yangu makubwa ya mimi kutoka Madina kuelekea Karbala, malengo yangu makubwa ya mimi kuuawa au kukubali kufa ni kuleta marekebisho, ni kuleta mabadiliko, ni kuleta muamko katika umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mabadiliko hayo ambayo al-Imamu al-Hussein alikuwa ameangalia lazima jamii ibadilike, ilikuwa kwanza ni mambo yanayohusiana na mtu anayeitwa mwanadamu. Al-Imamu al-Hussein alitoka kwenye kipindi chake, kipindi ambacho utu ulikuwa hakuna, utu ulikuwa umesambaratika, wanadamu walikuwa wakibaguana kwa rangi zao, kwa kabila zao, kwa fahamu zao na kwa uelewa wao. Al-Imamu al-Hussein akatoka akasema, niko tayari kufa, lakini nihakikishe kwamba naondoa ubaguzi. Niko tayari kufa, nihakikishe ya kwamba wanadamu wote ni sawa. Niko tayari kufa, nihakikishe ya kwamba watu wote wanakuwa kitu kimoja na asili yao ni moja. Kullukum li Adam wa Adamu min turab, nyote nyinyi wanadamu baba yenu ni Adam, mama yenu ni Hawa, na mnatokana na mchanga. Kwa hivyo moja ya mambo yaliyotufanya siku hii ya leo tuvae nyeusi, tulie, tutembee matembezi ya amani, ni kuunga mkono mission, ni kuunga mkono mambo ya Hussein ambayo aliyarudisha katika jamii. Kipindi cha al-Imamu al-Hussein, Waislamu walikuwa wamegawanyika, Waislamu walikuwa makundi makundi. Hussein akatoka katika kuhakikisha umoja wa Uislamu unarudi, na naamini ya kwamba kama kuna kipindi leo wa Tanzania, kama kuna kipindi leo wa Afrika, kama kuna kipindi leo walimwengu wanamhitajia Hussein, wanahitajia fikra za Hussein, basi ni kipindi tulichokuwa nacho. Waislamu wa Tanzania tunahitajia umoja, tunahitajia mshikamano, tunahitajia kuwa kitu kimoja, na hili ndilo lililomfanya Sayyiduna al-Husaini auawe. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, kama dini ya mtume haiwezi kusimama isipokuwa kwa mimi kuuawa, niko tayari kufa, lakini kuhakikisha Uislamu sawasawa unasimama. Ndugu zangu Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, moja ya malengo ya al-Imamu al-Hussein ni safu ya Waislamu iwe kitu kimoja, ni Waislamu kuwakumbusha wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Waislamu kamataneni kitu kimoja wala msifarikiane. Jambo jingine muhimu la kusema siku hii ya leo, ambayo ni moja ya mission Na moja ya sababu ya kifo cha al-Imamu al-Hussein, na moja ya jambo ambalo limetufanya leo tuvae nyeusi, leo tulie, leo tuhuzunike, leo tuonekane barabarani, ni Hussein amekuja kuwafunza ya kuwaambia nyinyi watu, hizi dini zenu zote zinarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna sababu ya nyinyi wanadamu kugombana kwa sababu ya dini yenu. Nyinyi nyote ni ndugu. Muislamu asiyekuwa Muislamu ni ndugu yake, kwa sababu wote baba yao ni Adam, wote mama yao ni Hawa. Kama sote ni ndugu, Waislamu, Wakristo, Mayahudi na wasiokuwa na dini, sote ni ndugu. Nini wajibu wetu? Wajibu wetu ni kupendana, wajibu wetu ni kusaidiana, wajibu wetu ni kuungana mkono, wajibu wetu ni kukaa vizuri kama ndugu moja. Lakini pia kuna kitu ambacho kinatukusanya leo hii, nayo ni Utanzania. Sisi sote pamoja na tofauti ya dini zetu, pamoja na tofauti ya madhehebu zetu, huyu ni Suni, huyu ni Shia, huyu ni Ibadhi, huyu ni Kadiani, huyu ni nani, lakini sote tunakusanywa na kitu kinachoitwa Utanzania. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, moja ya malengo yake, moja ya islah, anaposema innama kharajtu litalabi al-islah, moja ya kutengeneza ni kurudisha umoja wa wanadamu. Kama Watanzania, kuenzi umoja wetu, kuenzi mshikamano wetu, kuenzi utulivu na amani tuliyokuwa nayo ni moja ya mission na sababu ya kutoka al-Imamu al-Hussein. Hussein amekubali auawe ili watu wabakie katika amani, ili watu wapendane, ili watu washikamane, ili watu waelewane. Labbaika ya Hussein.